Naam, hizi ni dokezo za michezo kutoka Kemgongo TV. Mimi ni Charles Fabian. Bana, kumetokea utata kati ya Young Africans lakini wakizungumza hasa na bodi ya ligi hasa kufuatia kuelekea mchezo wao dhidi ya timu ya Tanzania Prisons ambao hadi sasa bado haifahamiki kwamba unapigwa kwenye dimba gani. Hii inakuja kwa sababu Young Africans wenyewe hawana taarifa rasmi kwamba mchezo huo utachezwa wapi, lakini taarifa kupitia kwa uongozi, lakini kupitia kwa Tanzania Prisons zinaonyesha bayana kwamba Yanga watacheza na Prisons pale Ali Hassan Mwinyi, nazungumzia mjini Tabora, katika mchezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara. Lakini kikosi cha Yanga Sport Club hii leo Machi 10 kitaendelea na mazoezi yake pale KMC Complex kwa mujibu wa ratiba ambayo wameitoa. Saa 10 kamili za jioni watakuwa pale KMC kuendelea na mazoezi yao, lakini bado hajasafiri kuelekea Tabora ambako klabu ya Tanzania Prisons kama ambavyo nimekudokeza awali wametangaza mchezo wao watacheza huko dhidi ya Yanga na kupigwa uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, ambapo ratiba inaonyesha kwamba tarehe ya 12, maana yake kesho kutwa, mchezo huo utachezwa, lakini mpaka sasa ngoma ni nagwa. Lakini kutokana na swala hilo pia nimeona matamko kadhaa ya baadhi ya watu ambao si wana Yanga pia ambao wako nje ya Yanga. Kwa mfano afisa habari wa Simba Sport Club akizungumza kwamba maoni ama mtazamo ama akizungumza kuhusiana na swala zima wenyeji Tanzania Prisons, akisema kuwa ni muhimu akaheshimiwa kutokana na kwamba wamechagua uwanja wao kwa sababu wao ni wenyeji wa mchezo huo. Ahmed Ally amechombeza hivyo katika hiki ambacho kinaendelea kwenye sakata la Young Africans kuto kusafiri kuelekea kule Tabora kutokana na kwamba bodi ya ligi haijatoa ratiba, haijawasilishia ratiba kama ambavyo inatakiwa. Mchezo huu wa Tanzania Prisons dhidi ya Young Africans pangwa kupigwa pale Ali Hassan Mwinyi Tabora, baada ya uwanja wa nyumbani wa CCM Sokoine Mbeya kufungiwa kutokana na kwamba haukidhi vigezo vya kuchezewa kwa sasa. Yapo mengi ya kimichezo, endelea kutufuatilia, mazuri yanafata. Cha msingi endelea kuwa mwanafamilia.
Biashara ni matangazo, na ndio maana sisi kama Kemgongo Media tunakukaribisha utangaze nasi. Sikiliza, kuanzia kiasi cha shilingi 50,000 tu unaweza kutangaza nasi kupitia kurasa zetu zote, iwe YouTube, Instagram, TikTok au X. Kwa wale wanaohitaji interviews, unapata interviews kuanzia shilingi 200,000 tu zenye urefu wa hadi dakika 10. Hatukuishia hapo. Kwa wale wenye vipindi vyao wanataka kuvirusha kupitia YouTube channel yetu, gharama zetu ni nafuu sana. Ewe Mtanzania, karibu tangaze nasi.